Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Yona Andrea mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kijiji cha loltepesi kata ya Sunya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito na watu wasiojulikana, huku mke wake Catherine Andrea mwenye umri wa miaka 45 akijeruhiwa mara baada ya kuvamiwa katika nyumba yao. Tukio hilo limetokea Oktoba ya 12 ya mwaka 2024 mara baada ya watu hao wasiofahamika kuvamia nyumbani kwa marehemu na kumtaka mke wa marehemu kuwapatia kiasi cha shilingi 400,000, fedha ambazo ni za kikundi cha kikoba alizokuwa amehifadhi. Watoto wa marehemu Richard Yona pamoja na Amos Yona wameeleza hali halisi ilivyokuwa, huku pia mkuu wa wilaya ya Kiteto Remidius Mwema akikemea vitendo vya ukatili vinavyofanywa na wananchi na kuwaasa kuacha kujichukulia sheria mkononi. Hii ni Global TV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara. Mimi naitwa Hosea. Twende sote katika kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii.
Bana bla zangu anakuja wapi? Ndani. Ndo alitustua anapiga makelele. Basi tukapiga, baada ya kupiga kabomoa dirisha kule ndani. Alitokea nini? Alikimbia. Baada ya kukimbia ndo alimtoa mzee pale, hali yake ndo ilikuwa mbaya. Ndo naye mama naye walimtoa, aliumia.
Kabla ya tukio mimi nilikuwa nimelala. Nikahisi huku ndani kuna nini? Kuna kelele. Mama anapiga kelele. Ndio na mimi nikaanza kufanyeje? Piga kelele. Kwa hiyo tayari yani nikipiga kelele watu wakaja, nikawaelekeza pale hivi na hivi, imani tumefanyaje, tumevamiwa. Kwa hiyo tayari wamechukua yani TV na remote yake.
Ilipofika saa 6 dakika 45 nikasikia mtu anapiga rwangi ambaye kama ni kijana, rwangi yani wa mtu wa kiume. Nikawa nimesikiliza pale anapiga kama mara nne hivi, alafu anatulia kwanza. Anapiga tena anatulia kwanza. Baadaye nikalala nikasema ngoja nitoke nje kuna nini? Nikatoka nikasimama, lakini kwa muda huo sijaweza kuona mtu yoyote wa kumuuliza.
Yona Andrea anakadiriwa kuwa na miaka 40 na ngapi? Na saba. Amefariki dunia. Kwa kupigwa na kitu kinachosadikiwa ni nini? Rungu kichwani. Amefariki. Lakini wametumia jiwe wakapiga mlango. Bado tunachunguza, tunafuatilia. Lakini nimeambiwa kwamba kwa habari za awali kwamba huenda kwa sababu mama watoto alikuwa ni MHASIBU wa VIKOBA, eh? Nimeambiwa alikuwa ni MHASIBU wa VIKOBA wa kikundi, maana yake walijua ana hela, walikuja kwa ajili ya kumkaba apate hela hizo, lakini hawakufanikiwa. Badala yake wameondoka remote pamoja na nini? Na TV. Ni mambo ya ajabu sana. Huu ni ukatili mkubwa. Ndugu zangu, kwanza nitoe maelekezo kwa jeshi la polisi. Najua mko hapa mnaendelea. Fanyeni njia zozote zile. Huyu mtu atakuwa ni mwenyeji wa hapa. Atakuwa ni mwenyeji wa hapa. Ninafahamu kuna baadhi ya vithibitisho vidogo vidogo mmeshaanza kuviona, lakini sitaki niseme zaidi kwa sababu ya kuathiri uchunguzi wenu. Maelekezo yangu yawe ni kitu kimoja tu. Hakikisheni mnafanya upelelezi wa kina ili watuhumiwa waweze kukamatwa. Na jambo hili mimi nitalifuatilia kwa karibu zaidi ili tuondoshe watu wenye matendo hayo. Leo amefanya kwa mwananchi huyu, kesho ataenda kwa mtu mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.